Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala Muhammad nabihi umihi wa ala alihi wasahbihi ajmaini, amma ba'd. Ama baada, watukufu watazamaji, wafuatiliaji wa Nadua Online TV, leo naomba nikufundishe dua ya kuangamiza watu wabaya. Sawa eh? Una mtu mbaya, una uhakika kabisa huyu ni mbaya, ukinuiza watu ambao hawaja kukosea, hii ni dua. Allah si mwenye kudhulumu watu, atakupiga wewe mwenyewe. Sawa sawa eh? Dua hii ni surati Tabbatiyada. Sawa eh? Tabbatiyada abihi lahabi wa tabbe ma aghna anhu maaluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahabe wa mraatuhu hammalatal hatabe fi jidiha hablum min masade. Sawa sawa eh? Tunaita surati Tabbatiyada au surati Al-Masad. Ni miongoni mwa sura yenye majina mengi sana sana. Sasa endapo unajua bwana fulani ndio mbaya wangu, lakini unashauriwa usimtaje mtu jina. Sawa sawa eh? Unashauriwa usimtaje mtu jina kwa sababu gani? Unaweza ukaona hisi fulani ndo anatembea na mke wangu, au unaweza ukahisi fulani ndo kanifanyia ubaya kadha wa kadha, na mimi nataka nimpige na ubaya wake, au unaweza ukahisi fulani ndo hivi na hivi. Kwa hiyo usimtaje mtu jina, kwa sababu unaweza ukamfanyia yule siye yupo fulani, kumbe ndo anayekufanyia ubaya ukamwacha. Sasa utafanyaje wewe ili mradi mbaya wako umwangamize? Sawa sawa, nia yoyote utakayozunguka hapo inakuwa. Muogope sana Mwenyezi Mungu, usifanyie masihala wala usitumie dua hii kwa kujaribu, utakwenda kuangamia. Sawa sawa. Dua yake ni dua gani au namna yake unafanyaje? Kwanza utakaa chini kama kawaida, al-istighfari. Muda wa kufanya dua ni muda wa mirihi au zohari. Sawa sawa eh? Utafanya muda wa mirihi au wa zohari au muda wowote mwingine, muda wa kuangamiza adui. Sawa sawa eh? Muda wa kuangamiza adui ndio utafanya dua. Kwa hiyo utaanza astaghfirullah mara 100, la ilaha illallah mara 100, utamswalia mtume mara 100, ya Latifu mara 129, kisha utasoma Al-Fatiha yako, utaweka nia. Wakati unaendelea kusoma dua yako, unatakiwa uwe na chumvi mawe. Chumvi mawe hizo umeshazihesabu punje 1000. Kila unaposoma tabati hada moja ikafika fi jidi habelumi masade, unanuiza ile chumvi ya mawe unaitupia kwenye kitezo chako. Sawa sawa, na kile kitezo chako kiweke sehemu nzuri, na wewe mwenyewe ukae sehemu ambao utatandika kitu kizuri, kama una mkeka, una kitambaa. Zile chumvi zitaporukaruka uzihakikishe unaweza kuziokota zote. Baadaye utazifunga kwenye kitambaa cha sanda ama kitambaa cheupe, utavifunga vizuri, utaenda kuvitupa kwenye bahari kwa nia yako. Ina maana kila unaposoma moja, ukifika fijida haberumi masade, unaweka nia yako, ile chumvi unaitia kwenye moto. Unasoma hivyo hivyo. Baada ya kutoka hapo sasa, vile ile jivu la chumvi na ule moto wote unaokusanya, unaenda kutia nia kwamba jamani, na Mwenyezi Mungu huyu ananifanyia ubaya au wote ananifanyia ubaya, kuanzia leo nawasafirisha hii. Kama huyu ili uchumvi itarudi tena duniani au itarudi kuwa mzima, basi na wao waendelee kunifanyia ubaya au waendelee kuwa wazima. Ukifanya hivyo kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utakuja kuona miujiza na maajabu mbalimbali. Dua hii ni dua inaitwa ni muhalikati, dua ya kuangamiza, ni dua kali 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 sana. Ndio maana nikasema usinuize pasina kuwa na uhakika yule mtu, kwa sababu ukimfanyia mtu ubaya, basi wewe ndugu yangu watakwenda kukufunga kamba tatu bila sababu yoyote. Sawa sawa eh? Tunaona watu leo katika maisha yetu wengi wameparalyze, watu wengi kama machizi ni nini? Kumbe kufanyia watu ubaya au kuwanuizia watu mabaya pasina kuwa na sababu. Dua ni kali, dua ni siri. Unapofanyia ubaya mtu bila sababu, ujue ule ubaya utaenda kwenda kukurudia wewe mwenyewe. Nikutakie masomo mema ambayo yaliyobakia, lakini kama una swali, ushauri, kuna sehemu hujanielewa, unaweza ukaniuliza hapo nani kwa kupitia comment, lakini unaweza ukapata vitabu vya Mwalimu Libuka, kitabu kimoja kwa 20,000 tu, lakini vitabu 12 kwa 150,000, ama unaweza ukavipata vitabu 8 kwa 100,000. Vitabu hivi unaweza ukavipata kwa njia ya PDF na njia zingine. Yako mengi tunayashindwa kuyatamka humu. Nenda kasome vitabu. Vitabu ndio elimu, ndugu yangu Muislamu na ndugu yangu katika Nadua TV. Inawezekana wewe uweze kusoma Qur'ani, vitabu vya talasimu vipo, vitabu vya barahatia vipo, vitabu vya mitishamba vipo. Wewe unaweza unapenda Qur'ani, tupende mambo ya talasimu, basi kitabu cha Jeshi la Jabali kipo na vitabu vingine vinavyoelezea khawasi vinapatikana pasina shaka yoyote. Lakini katika vitabu ambao nakushauri usikose, kama una nani, Safina Mzito, Jiko la Uganga, Funguo ya Ajabu pamoja na kitabu kinaitwa Uchawi wa Pwani. Ni vitabu ambavyo vinaelezea mambo mengi. Hivi vitabu vingine vinaelezea kulingana na mahitaji yako. Mfano Baratia, kuna mwingine hapendi kusoma Baratia au hataki. Mwingine hapendi kusoma hapendi mitishamba, mwingine hapendi Qur'ani kwa sababu labda hawezi na masuala mengine. Lakini hivi vitabu nilivyovitaja vivyo katika mfumo wa mchanganyiko. Lakini hivi kuna kitabu ambacho nimesema Funguo ya Albadri. Sawa sawa, kitabu hichi kinauzwa peke yake, Uchawi wa Pwani kinauzwa peke yake, pamoja na Uchawi wa Moto vinauzwa peke yake. Katika vile ofa vinane au 12, hivyo hauwezi ukavipata. Na utekeni masomo mema, lakini na masomo yajao. Mimi ni Mwalimu Nibuka na NADUA Online TV. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.